Tunaingia katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, mahojiano, ambapo leo hii tunazungumzia kuhusiana na Baraza la Misikiti Tanzania BAMITA ambao wameandaa dua maalum pamoja na mfungo kwa ajili ya kuliombea taifa katika kipindi hiki. Tutazungumza na Sheikh Salum Sunge ambaye yeye ni katibu mkuu wa BAMITA. Atatueleza ni kwa nini wameamua kuandaa funga hii pamoja na dua, lakini anatoa wito gani kwa Watanzania katika kipindi hiki ikiwa ni wakati wa kampeni na kuelekea katika masuala ya uchaguzi mkuu. Karibu sana Sheikh Sunge.
Nashukuru sana.
Kwanza kabisa ni kwa nini mmeamua kuliombea taifa?
Nakushukuru sana kwa swali lako la msingi, ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba tumeamua kuliombea amani taifa. Amani ni kitu ambacho kwanza ni thamani kwa kila mwanadamu, kwamba nchi kama haina amani ni kwamba kwanza haipatikani sokoni wala haipatikani kokote. Lakini amani hiyo iko chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mnapomuomba na amesema kwamba adiuni astajib lakum, niombeni nitawapeni. Kwa hiyo tumeona kwamba tuombe amani na Mwenyezi Mungu ziko njia nyingi za kumuomba. Ndio tumeamua sisi kwa hiari yetu tuchukue jukumu hili kuwahamasisha wenzetu wa madhehebu yote na Watanzania wote bila kubagua dini, kabila, jinsia. Tumuombe Mwenyezi Mungu ili awe radhi na sisi katika umma wa Tanzania tuishi katika maisha bora na mazuri, na hasa ukilingania kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Ni siku gani hasa mnatarajia kufanya huu mfungo na mtaufanya kwa muda gani?
Naam, tunatarajia kufanya huu mfungo kwa Watanzania wote ambao wanaonisikiliza kupitia kipindi hiki. Tukubali kwamba siku moja ya Jumapili ambayo ni tarehe 6, nchi nzima wahamasike, wafunge, si kwa ajili ya mtu, si kwa ajili ya serikali au kwa ajili ya kumpendezesha mtu, hapana. Tunataka radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunayasikia kwa wenzetu. Uchaguzi ndio ambao unakuwa chokochoko ya watu kuchukiana, kutoelewana. Sasa tumeona kwamba na sisi katika hili kinga yetu iwe kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tarehe 6 siku ya Jumapili tunawashawishi wenzetu wote ambao wajiandae. Ni masaa 12 tu, pamoja na mtangazaji, tunakuomba siku hiyo tuwe pamoja katika kumdhakiri Mwenyezi Mungu.
Na kutakuwa na dua au swala ya kitaifa ambayo itaambatana na mfungo huu?
Naam, na nadhani sisi tumeandaa pale ofisini kwetu makao makuu ya BAMITA kuwapata majirani wawili watatu Kisarawe, ili kwamba tushirikiane nao katika kufuturu.
Kisarawe mkoani Pwani.
Na halafu wengine wakasema hapana, ni afadhali kila mtu akabaki nyumbani kwake. Lakini tukasema basi tumekubaliana hivyo, shughuli hiyo inaweza ikafanyika na ni nyumbani kwa katibu mkuu, yani nyumbani kwangu mimi, iwe rahisi watu baada ya kumaliza kufuturu wapate nafasi ya kurudi makwao. Kwa hiyo shughuli itafanyika Kisarawe nyumbani pale, kiasi tutakachojaliwa, tukipata tende, tukipata nini, ili mradi shughuli hii iende vizuri.
Lakini wengine pia wanaweza wakaendelea kuifanya katika maeneo mbalimbali huko nchini.
Wengine wakafanya shughuli hiyo pale pale walipo badala ya kuhangaika.
Na hii funga itafanyika siku ya Jumapili. Kuna utaratibu wa kuendelea baada ya hapo?
Naam, nakushukuru sana kwa swali lako la msingi. Tumesema kufunga itakuwa siku hii moja ili watu tusiwachoshe, lakini dua kuanzia tarehe wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 tutafanza dua, lakini kamati ile ya maandalizi itakwenda kwenye kanda zote za nchi hii, ukilingania kanda ya Ziwa, kanda ya Nyanda za Juu, kanda ya Kati, Zanzibar na Pemba, ili kwamba watu wanakusanyika kwenye misikiti. Huu ni utaratibu wetu sisi wa BAMITA, lakini kwa dini nyingine na wao watafanya utaratibu wao ili kuona kwamba Mwenyezi Mungu wanamboresha kiasi gani na wanamuomba kiasi gani. Lakini sisi utaratibu wetu utakuwa kwenye misikiti, kwenye madrasa, kwenye watu wa dhikiri, kadiria, askaria, Watafanya shughuli hizo.
Lakini nini nafasi ya viongozi wa dini hususan katika wakati huu wa kampeni na hata uchaguzi mkuu?
Ni kweli kwamba viongozi wa dini tunawajibika kuona kwamba amani ya Tanzania inadumu daima daima daima, kwa sababu sisi tuna nafasi nzuri ya kuzungumza na watu. Kwa mfano kama Waislamu, swala tano asubuhi unakutana na watu, dhuhuri unakutana na watu, laasiri unakutana na watu, magharibi unakutana na watu mpaka isha. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kuwahubiria, jamani, chonde chonde chonde, tuchaguane si kwa ajili ya dini au kabila, tuchaguane kufuatana na taratibu za serikali au za nchi zilizowekwa. Hata mama hapo ukija kwenye jimbo letu la Kisarawe mathalani, umeomba udiwani, umeomba, tuseme wewe umetoka wapi? Hapana, huyu ni Mtanzania mwenzetu, midamu ametekeleza yale ambayo ya tume ya uchaguzi yanahitaji na serikali na kadhalika, tumpe. Kwa hiyo tusimtizame huyu kabila gani, tutakosea, tutamnyima haki.
Lakini unatazamaje wakati mwingine viongozi wa dini wanavyokuwa wakijihusisha na masuala ya siasa au siasa kufanyika ndani ya nyumba za ibada?
Ni kweli kwamba kiongozi wa dini ukijihusisha na masuala ya siasa tayari umewagawa watu. Mathalan katika msikiti wako wewe ndio wanakutegemea. Sasa usiwe shabiki sana kusema hivi na hivi, hapana. Wewe uwe pembeni tu kuangalia kwamba mambo kama yanaharibika, ili watu uweze nani kuwasawazisha, kuwashauri. Sasa na wewe ukijitia mle sana inakuwa haipendezi. Lakini kinachotakiwa ni kuambia Mwenyezi Mungu anataka nini. Mwenyezi Mungu anasema kwamba kwanza shikamaneni kama ni wanadamu ambao ametuumba sisi kwa makabila mbalimbali ili tuweze kujuana. Kwa mimi nadhani kwamba si vibaya kwenda kupiga kura kwa kiongozi wa dini, hiyo haina tatizo, lakini usiwe shabiki ukaonekana dhahiri uko upande fulani, hiyo kidogo inakuwa ngumu.
Na hivi sasa kampeni zinaendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Ndio,
Kama Baraza la Misikiti Tanzania ama viongozi wa dini, mngependa siasa zifanyike katika mfumo wa aina gani, hasa ukizingatia kwamba amani ni jambo muhimu katika taifa hili?
ndio, ni kweli. Mimi nadhani kwamba swali lako la msingi na zuri. Sisi tunashauri, nadhani taratibu zinazofanyika bungeni, kwa sababu bungeni kabla ya kuanza unatangulia pale neno la Mungu. Sasa mimi nadhani ni wakati mwafaka, hatujachelewa. Kabla kuanza mikutano, viongozi wa dini mbili pale wasimame, waelezee kwa Mwenyezi Mungu tunataka nini, tunataka msaada gani, halafu baada ya pale mikutano ya kampeni inakwenda. Lakini kwamba kama itashindikana kwa kipindi hiki, basi iwe angaliza hata kwa kipindi kijacho cha mwaka 2020. Lakini kwa kipindi hiki kama ingewezekana, iwe hivyo kwamba kabla ya mazungumzo ya wagombea kutangulie neno la Mungu.
BAMITA mmeandaa funga hii pamoja na kutoa wito kwa waumini wengine, si Waislamu tu, wa dini zote, madhehebu mbalimbali, wafanye ibada na pia kushiriki katika funga ile kuliombea taifa.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini je, funga pekee inatosha katika wakati huu?
Nadhani kwa sababu funga, Mwenyezi Mungu ameahidi mwenye kufunga yeye ndiyo mlipaji, hakuna yoyote unakuwa wa kumlipa. Na kama tutafunga kwa lillah, yani kwa moyo mmoja, majibu tutapata ni mazuri tu. Lakini sasa tusifunge kwa kumpendezesha mtangazaji, nimekwenda TBC. Hapana, funga kwa ajili ya Mungu, na Mungu hadhulumu mwanadamu wake au kiumbe wake, hatomdhulumu. Na kwa kuwa tunataka haki, kwa sababu tunajua vita ikitokea watakaoathirika ni Watanzania, mapigano yakitokea watakaoathirika ni Watanzania, shughuli hazifanyiki, ibada ya Mungu hakuna, watu hawaendi misikitini wala makanisani.